Shalom kanisa. Shalom kanisa. Kwa majina naitwa Emmanuel Andrea Marando. Imempendeza Mungu leo nimtukuze. Lakini la kwanza niseme kabisa, katika kanisa la Kanaani nilikujaga mwaka kama sikumbuki vizuri 2001. Nikaja mara moja tu nikaondoka. Mimi ni wale watu kama Tomaso, hawaamini haraka, namwambia mpaka niweke mkono huko. Nikiona hili shimo nitaamini. Nikaenda jumla. Baadaye nimekaa, nimezunguka mtaani, kuna wale baba sijui anawahitaji, wananivuta mkononi, lakini baadaye namshukuru Mungu aliyesema kwamba mtu akitaka kazi ya askofu, shuhuda zangu za kwanza angalizo, lazima awe na mke mmoja, alafu kwanza awe anajua kutiisha nyumba yake. Nimetembea kwa watumishi wengi wa Mungu, nakuja kumsikia Lightness anashuhudia. Namchungulia huyu baba kwenye vyombo. Mimi siamini hivi hivi. Hata nilikuanzia kwanza nilikuwa mgumu. Yaani lazima sio mtakatifu sana. Nikisikia neno nataka nilifuate lilivyo. Hey, kumcheki Robert Kanani. Huyu Lightness anashuhudia nini ulimwenguni? Mimi nimecheki watumishi wengi, sio kwamba sijui tu mpaka natoa taarifa kwa viongozi. Mbona naona shida ya huyu mtoto, huyu anashuhudia hivi. Hey, Lightness ana ujasiri gani? Dunia ya sasa anashuhudia hivi. Nikatamani nimjue na James. Nikaja nikaambiwa yule pale, nikasema huyu baba kweli kaitwa. Yaani anatiisha watoto wake, yani kilinifurahisha. Nikacheki na mke wake Stella. Nikasema hawa wana Mungu hawa. Siendi kupotea huku. Baadaye nilivyochunguza hivyo nikaja na ile kwaya inaimba mwaka uliokubaliwa, namuona mke wake anavyoimba. Nikasema yani mwanamke ni wa askofu anaimba hivi. Hao wengine wana mbwela mbwela. Nimetoka kwenye makanisa wanaita Roho Mtakatifu, wanashikana wanawake wanapiga piga makofi. Nikasema kumbe kuna mtumishi naye kaitwa hapa. Nikasema baada ya kusikiliza, nasikiliza ile neno nimepewa na mke wangu alikuwa mzuri sana, huyu ndiye naye. Mimi sitaki kabisa kumsikia Robert. Mimi nimelala, anakuja na simu ananiwekea mbele. Jamani, hii YouTube muangalie. Mimi nimelala sebleni nasikiliza TV yangu. Hivi mume wangu anakuja anaweka mtu anaweka, alafu naambia watoto, zimeni hiyo TV basi nimsikilize Robert. Siku ya mwisho Jumamosi sahau. Nasikiliza mwaka uliokubaliwa ile kwaya, nikasikiliza neno, shuhuda ya Lightness. Nimesikiliza mpaka miguu imegongana. Nikashangaa nini? Baada ya kusikiliza nikasikia kitu kimeingia. Kwa shuhuda ya Lightness na yeye ninapomcheki na mke wake. Nikasikia mtu anagonga kong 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 kong. Nikasema huyu pepo ananisumbua. Yaani huyu pepo anakuja nyumbani kwangu, mimi ninasikiliza neno, sijaondoka kufungua mlango wala nini. Kumbe Mungu anaongezea nguvu nyingine. Nimekaa, mtoto wangu anakuja, wanagonga kwenye geti, ni Robert wa Kanani na Katembo. Hey, fungua mlango haraka, fungua fungua. Au ameondoka, wakaingia. Wao walivyoingia wananiambiaje? Hivi ilikuwa Jumamosi, kesho utakuja ibada? Nikamwambia kesho. Yaani mimi nimeshamalizika huku. Sina haja tena. Nilivyokuja huku, kifupi nisimalize muda. Nimeingia tu kanisani hapa ile Jumapili, nikapata muujiza nilivyorudi nyumbani. Sema mimi sikushuhudia. Sasa ule muujiza nilikuwa na shida na 200,000. Yaani mwanangu anafukuzwa shule. Sina ujanja wowote, hali ni ngumu. Huo muujiza nafika nyumbani eti anakuja watu wawili kwangu. Hodi, karibu. Kwanza walionana na mke wangu, mimi niko kanisani, nishatangulia. Akaniambia kuna watu walikuja hapa, sijui watakuja mume wangu, tumekaa kidogo hao. Mimi nikajua sawa, wamekuja kama ni kupanga nyumba. Nyumba lenyewe wanaojua kwangu, nyumba la bati. Yameoza kwi. Mlango ukishika hivi unaingia. Ndio wanakodi. Mungu anisamee wasisikie. Sasa haya maajabu ni muujiza. Lile nyumba nilitaka liwe store langu la kutupa taka. Na nishasema sikodishi, ni aibu. Watu wamekuja na mkewe. Habari za hapa nzuri. Tunataka kukodisha hapa. Nikajua Labda wanaondoka. Wamemaliza, nasikia toa mshiko. Nikakabidhiwa laki. Nikamwambia mke wangu hiyo hapo. Nikakaa kidogo. Kuna mtu mwingine kutoka Mbezi, mimi namdai amepanga kwangu halali wala nini. Kodi yake bado haijaisha miezi miwili. Jumatano kwa. Naambiwa nikuletee hela tangu Jumapili, nimeshindwa kuleta, yani nataka nilete hela kodi yangu iongezeke. Kanipiga 75. Nikaongezea kidogo 200,000 nikalipa. Huo ndio muujiza wa kwanza. Nikakaa sijashuhudia, nikajaribu kutangaza na shuhudia, shetani kapeperusha. Lakini baba, kifupi baba tena alivyo kule Australia, nilikuwa sukari inanisumbua tangu 2002. Na ni sukari kweli, sijapima mpaka sasa hivi lakini nikaamua sema, mbona Yohana kule kasema amepona sukari na nani? Mpaka sasa hivi sijapima. Nikaamua sipimi wala nini, naendelea mpaka leo sijanywa dawa. Naona maisha yangu yanaenda vizuri, nina nguvu. Sehemu nilichoka tena zaidi sana, nikafikiri labda hali imekuwa mbaya nini. Nilivyoenda kumpokea baba kule Terminal 3, nikatembea na mguu mpaka kule, nilichoka, nikafika na ubiri mpaka wazungu, ndio mara ya kwanza, kwa sababu nilikuwa sipendi hapa. Naanza kumwambia nini, nimekuja kumpokea babangu anaitwa Robert Raphael, anatoka Australia. Naenda namwambia mzungu, inapanda English, ananiambia hapana, kila sehemu na wao hubiri tu. Angalieni Azam TV na YouTube, andika Robert Raphael. Ndio naanza. Nilianza hapa kwa ndugu zake fulani, nikaenda kwenye pikipiki kule Terminal 1, Terminal 2, maaskari wote nawaambia fungueni, fungueni. Ndio nakuwa na ujasiri, fungueni TV fulani, fungueni TV fulani.
Amen. Amen.
Tusiumalize muda. Hata mwisho wake sijamuona baba. Nimekaa mahali nataka nishuhudie kidada fulani kinauza soda. Nimeshakaa hapo, nimejiconnect, natangaza Robert Raphael. Wakatokea watu wa Kanaani huu, nikasema wataniona muuni nini? Nimekaa na kidada nimekikalia, nataka nimueleze habari za TV. Wakatokea kaka fulani sijui na nani na nani. Tumeachana na baba, nikamwambia mimi bwana nimechelewa. Niliwaambia tu, lakini ukweli nilifika mapema, ni kituo baada nashuhudia. Mwisho muda ukaisha, nafika pale nashuhudia wale wa mviringo, na waambia huyu Robert, wakaniambia ameshapita, kumbe alikuwepo, lakini pote mbali, lakini nimeshafanya kazi ya Mungu. Mungu awabariki sana.
Asante sana mtumishi. Ameeleza kitu kizuri sana. Yesu ni mwema. Hebu mke wake simama. Mke wake amefanya kazi njema sana kumhubiri mume wake. Kazi safi sana mwanangu. Hebu njoo Rightness hapa na James. Quickly, please. Mbio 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 mbio. Njooni hapa. Aha. Simama hapa. Simameni hapa. Simameni hapa. Haya. Hawa ndio wanangu, wamenipa heshima kwa kukaa kwenye viwango. Mpaka leo watu wanashuhudia ni kwa sababu ya hawa. Watoto wengi wa wachungaji wanaharibika. Wanaharibu huduma za baba zao kwa tabia, kwa nini? Na kwa neema Bwana aliyotupa sisi, watoto wetu wametutulia. Tunangoja huyo aolewe, huyo aoe. Kama una mali niletee, uchukue ngoma hii. Amen. Nimewaita hapa niwapongeze kwa ushuhuda wa baba huyu. Lakini nilipokuwa Australia wananiuliza, tunataka kuona watoto wako. Wako wapi? Hatuwaoni kwenye television kokote, tunakodoa macho we, hatuwaoni. Haya, hawa hapa. Nimejibu maswali yenu bila shaka. Na mzee wangu hapa, mzee Manuel, ndio hawa. Mpe mic tena. Ndio.
Baba, kama umezani hao. Unajua mtumishi wa Mungu yoyote, watoto wakikuwakilisha basi umeshinda.
Mimi nimeangalia watumishi wengi, ninatuma maelezo mimi kwa kweli baba, mimi nina tatizo. Nimetuma maelezo, sitaji mtumishi wa mtu. Watoto wa mtumishi wa Mungu wanavaa mkono wa jini. Wanakuja wananiambia mimi sinazunguka, na waeleza wale tu kwa nini anavaa mkono wa jini. Namuona yule Lightness anashuhudia. Wewe unafikiri kushuhudia vile rahisi?
Sio rahisi.
Rahisi.
Sio.
Watu wanamjua uchochoroni, mimi najua watumishi wa Mungu watoto wao, sitaji. Wanapita, naenda kwa viongozi wangu naomba, mbona niona mtoto fulani ameshikwa hivi? Sasa huyo anashuhudia, si watu watasema wewe unashuhudia nini?
Ndio.
Maana wakati wewe ni mbovu. Anasema nilikuwa chuoni, nikiona nataka kuanguka, naangalia huduma ya baba na mama.
Naangalia huduma?
Ya baba na mama ikanitachi kweli kweli. Yaani hata watoto wangu nabaki najiuliza, hivi neema hii ya Robert imeenda wapi? Nikajiona mimi mkosaji, namwambia mke wangu. Sasa ingine ananiambia watoto wako wawe kama wale. Lakini huku nakosea, ila mimi niko yani kama wale watoto wako vile, si tuna makosa. Yaani huyu dada anavyoshuhudia nikatamani nimuone James. Nikavizia nikamwangalia, niangalie, nikatakei kidogo, hakuna. Anatangazwa amekutana na wanakwaya, ndio naendelea kufuatilia. James, uwe kama dada, na kama nimeshuhudia hivi ukiniangusha, mimi nina shida. Naweza kuwa nina dhambi, lakini nataka watoto ambao wanafuata maelekezo kama mnavyofuata kwa baba. Nikitaka kuanguka, naangalia huduma ya baba na mama, nikasema, he, ngoja niende nikawaone. Haya mambo mengine tu nimalizie. Kwanza na cheki mkewe, kwa sababu maandiko yanasema ukitaka kazi ya uaskofu, si ndivyo inasema baba?
Yeah, of course.
Uwe ni mke mmoja, nimekuchungulia huko vizuri. Sio nakuja tu hapa kufuata miujiza. Uwe na watoto unaoweza kuwatiisha.
There you are. There you are.
Kucheki lightness yuko vizuri, ilibakia huyu kidogo. Na huyu nikamchungulia chungulia nikaona kuna kitu. Ili niamini wewe ni askofu wangu. Acha maneno ya Australia uliofundisha ukaniambia kwamba unaenda hoteli nzuri. Sio hilo tu, na watoto pia. Na mke pia. Lakini mpaka sasa nilipokuona Australia na ndio ile ibada ya pili nikapata muujiza. Najua shetani ameshaniachia.
Hallelujah.
Sijapima lakini ameshaondoka.
Kapime na kuombea. Jamani, mambo ndio hivyo.
Mungu
Mambo ni moto. Ngoja nikuombee. Usikose semina hii Karagwe tarehe 26 mpaka 30 mwezi ujao. Moto unawaka huko. Unatoka Sumbawanga, lete wagonjwa wako. Beba kwenye gari, lete, atarudi anatembea. Lete wa kila aina, usikose, lipa usihesabu gharama. Si mnafuata waganga Sumbawanga? Mnafuata waganga Korogwe? Unaenda Uvinza, mnaenda Pemba, mnaenda Nigeria, unalipa gharama kiasi gani? Mlikuwa mnaenda kwa Joshua TB huko Nigeria, sasa mmekosa. Hapa Karagwe ni hela ndogo sana, 100,000, 200,000, kitu kidogo sana. Watu wanalipa gharama kubwa kwenda huko kutafuta waganga. Kweli sio kweli? Kwa hiyo usikose semina hii. Usikose, usikubali, usipange kukosa, usikubali kudanganywa. Utapona. Una sukari kama anavyopona huyu, na wewe unapona vile vile. Una kansa, una ukimwi, Yesu anakupigania. Unahitaji kugombea uchaguzi ushinde kwenye chama chako chochote, na kuombea hapa, na Mungu anakutangulia. Hakuna uchawi utakao kuweza, hakuna uganga utakao kuweza katika jina la Yesu. Bwana Yesu, asante kwa Emmanuel kwa kumpa kwa ushuhuda huu, amekuinua. Hakika endelea kumuinua. Sukari akienda kupima iwe negative. Baraka za Bwana ziwe juu yake. Na jambo hili ni jepesi. Nguvu ya Mungu ipenye iliwezeshe kuwa katika jina la Yesu. Pokea. Nendeni na uzima wenu. Asante sana, asante sana. Asante sana. Jamani, makofi yako wapi?